Mtazamaji, uhusiano wa kimapenzi nje ya ndoa nchini Kenya hasa kwa wanaume hutofautiana kwa misingi ya jamii. Aidha, kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la IPSOS Synovate humu nchini, wasichana wengi ambao waliohojiwa wamekiri kuwa katika uhusiano wa kimapenzi na wanaume na wenyewe wa wenyewe yani. Utafiti huo unasema wanaume wa asili ya Nyanza wanaongoza kwenye uhusiano nje ya ndoa wakifuatwa na wale wenye asili ya kutoka sehemu ya kati ya nchi. Agnes Penda amefafanua zaidi suala hilo.
Utafiti wa IPSOS Synovate unavunja kimya cha wengi wanandoa kuhusu ni kipi hasa kinachosababisha ndoa zao kuvunjika nchini. Kulingana na utafiti uliofanywa kwa niaba ya gazeti la The Nairobian, kusambaratika kwa ndoa nyingi nchini Kenya kumesababishwa na kutokuwepo uaminifu katika ndoa na hasa lile swala la wanandoa kujihusisha na uhusiano wa kimapenzi nje ya ndoa zao. Lakini utafiti ulioegemea upande wa wanaume ikibainika kuwa idadi ya wanaume walio na mipango ya kando inazidi kuongezeka kila siku na kusambaratisha nyumba zao. Utafiti huo ulifanyiwa wanawake walioko kati ya umri wa miaka 18 hadi 35 na umebaini kuwa asilimia 79 ya wasichana waliohojiwa wana jamaa zao au marafiki walioko katika uhusiano wa kimapenzi na wanaume waliooa, huku wasichana wa kati ya umri wa miaka 21 hadi 29 wakionekana kuhusika zaidi na ndoa za wenyewe. Asilimia 85 ya waliokiri kuwa mipango ya kando wakitaja fedha kuwa jambo linalowavutia kwa wanaume waliooa, ni wachache waliotaja kuwapenda wanaume hao. Asilimia 79 waliohojiwa wanafahamu kuwa wanaume walionao ni wale walio na familia zao, huku asilimia 21 wakiwa hawakujua kuwa wanaume walionao wameoa. Utafiti huo pia umeonyesha kwamba wanaume wanaohusika zaidi na kuwa na wanawake wa nje ni wale wakati wa umri wa miaka 30 hadi miaka 44, wengi wao wakiwa wamekuwa katika ndoa kwa zaidi ya miaka 5. La kustajabisha ni kuwa ripoti hiyo pia imeorodhesha wanaume wa jamii ya Waluo kuwa wahusika wakuu wa kucheza nje ya ndoa zao, wakifuatiwa na jamii ya Wakikuyu, Wakamba wanafuata kwa asilimia 14, alafu jamii ya Waluhya, Wakalenjin, Wakisii, wa Embu, wa Meru, alafu jamii nyinginezo zikifuata.
They will come, eat your money, break your marriage, and after the marriage is gone, they'll look for another one.
Huku wanawake wakilaumiwa kwa kusababisha wanaume wao kutoka nje, jamii kwa jumla imepata kulaumiwa. Kulingana na Daktari Chris Hart, mshauri wa mapenzi, sababu kuu ya wasichana kukimbilia wanaume waliooa ni ule ukosefu wa ajira uliowafanya wao kukosa hela za kujikimu kimaisha.
I mean, if you have a marriage which is absolutely how it should be, both are very happy, they love each other, they are very, very nice to one another, and so on and so on and so on. People don't stray. The guy does not go out drinking all night. He stays at home. He's so pleased to come home to his wife and children. So anything that detracts from that makes it more likely that he will stumble into one of these ladies.
There's something we call irresponsibility. Huyu msichana akidate ule kijana, huyo kijana hawezi kumprovidea nywele ya salon, amshikishe nywele kama hii yangu ni ya bei kali, the boy cannot afford. Sasa anakimbia kudate a married man.
Lakini huku jamii inapowafokea wasichana hao, baadhi ya wanaume husika hawajaona tatizo na mpango wa kando.
Isipokuwa mpango wa kando, kuharibu boma yako ni rahisi sana. Ndio naona wanaume wengine wanaenda mpaka wakuwe na mpango wa kando, kwa sababu ukikaa na bibi yako kwa nyumba, maybe saa zingine unaona vile family inakorogananga mambo ya pesa, mambo ya nini kwa nyumba, kukasirika nini na nini. Ndio unaona hao wanaume wengine wengi wanapiganga mabibi zao na hasira, na wengine maybe wanaua, wanachiua kwa sababu una mpango wa kando. Mpango.
Maana mwanaume ni mtu alitengeneza karibu na Mungu, next to God. Kwa hivyo if you want your man not to go out, kaa na yeye vizuri. Na kama mwanamke hataki kukaa na yeye vizuri, ajue huyo jamaa ataona msichana mwingine aongee na yeye vizuri. Na anajua mtu anatafuta pesa, anajua soko ya mdomo na basi.
Wanaume wa umri mdogo na wasio na kipato cha juu wamejipata kupitwa na wazee wa kwasi, kwani wanawake waliohojiwa wanadai kuwapenda wanaume waliooa. Na si hayo tu, wanaume madaktari wamedaiwa kuongoza katika jambo hilo, wakifuatiwa na wale wanaofanya kazi kwenye benki, kwenye serikali, vile vile wafanyabiashara. Wanaume walio na magari, hasa wanaoendesha magari aina ya Mercedes Benz, wakionekana kuwavutia zaidi wanawake hao, wakifuatiwa na wale wa BMW na wale wa Subaru, huku ikibainika kuwa ni wenye mifuko mzito na magari ya kifahari wanaowavutia wengi wanawake hao.
Na hata walio na nyumba zao au wanaolipa kodi za juu za nyumba na wamewavutia wanawake wa kando. Asilimia kuu ya wanawake waliohojiwa wanafahamu fika kuwa wanaume walionao wameoa na wana watoto nyumbani. Agnes Penda, KTN Leo.